Kashamaliza.
Unamuunga mkono kwa kiasi gani?
Kashamaliza. Kashamaliza.
Aishi mpaka aishe.
Hakuna mtu kwenye nchi anazofanisha na sisi. Hatua tuliofika sisi wao hawajafika. Ushanielewa? Hatua tuliofika sisi leo wao hawajafika.
Hawa USM wali.
Alafu sisi tumecheza finali. Ushanielewa? Imetoka hapa timu zilizocheza finali. Ushanielewa, kuanzia mwaka 2000 Simba tujaiona. Umenielewa? Yeye hajawahi kufikia kama hivi na mpaka sasa hivi hajatufikia sisi. Ni mabingwa wa kombe la ligi kuu. Ni tunacheza finali leo na tunasubiri finali nyingine ya kombe la shirikisho TA. Kwa hiyo sisi bado level yao, tafuta level ya kuongea nayo, ila sio sisi. Wakatafute Mtibwa huko, Kagera ndo akaongea nayo, EF, lakini sio sisi, sisi wakubwa. Mpaka leo tumetoka kucheza finali. Elewa bro, nakwambia. Tumetoka kucheza finali. Yeye yuko nyumbani kata vitunguu. Sisi tunataka kucheza finali. Kwa hiyo atulize. Sisi tunabadilisha matokeo kule. Umenielewa? Sisi ndio tuko vizuri ugenini kuliko hata nyumbani. Umenielewa? Historia ya Simba ya Yanga kama unajua tuko vizuri ugenini kuliko hata nyumbani. Sisi tunaamini tunakwenda ugenini, tunapiga ile 2-2 ndio na kombe hapa katika nchi hii. Tunataka hao wasokuwa na medali wakae tarehe 3 tarehe 4 uwanjani pale wasubirie kombe, tunaletea sisi kombe.
Tuangalie kwenye TV.
Waangalie kwenye TV tu.
Inaenda kuchukuliwa kule kule.
Kwa baba tuache basi
Kwa nini inaenda kuchukuliwa kombe kule kule? Achana na huyo bwana.
Tunaenda sisi tunaenda kuchukua kombe sisi.
Huyo anakuambia nini?
Ananitoa kwenye njia.
Kukwambia huyo. Huyo hana cha kukwambia, si ana kitu.
Ushanielewa? Sisi tunaenda kuchukua kombe kwa unaleta katika nchi hii. Hakuna mtu, hakuna klabu yoyote katika nchi hii iliyofika hatua hii tuliofika sisi. Ushanielewa? Sote mama masuala ya story hapa. Kama hiyo story basi, kama amana, kama unajua story. Wapeleke nani pale?
Chukua kombe binadamu anaitwa sokwe leo.
Wachukue kombe wapeleke, wachukue story yao wapeleke wapi? Pale wapi pale?
Unajua kuchukua kombe lini?
Nani pale? Wapeleke makumbusho story yao. Wao wanataka story.
Wanasema kwamba alichukua
Wachukue story wapeleke makumbusho. Ila sisi tunao uwezo wa kuonesha story ya kusema bana tumecheza nusu finali. Hii CD yawekeni pale. Tumecheza finali. CD hii wekeni pale makumbusho tu watu waione. Watu waambia story mwaka 90, mwaka 90 mimi nimezaliwa. Ila mimi nakwambia hili kinachokwambia. Tunakwenda kubadilisha matokeo kwao wao wa kawaida tu. Tumefanya mistake kwetu, tumefunga goli 2-1, sasa tunakwenda kupiga mbili hizi. 2-2, 2-1 wapi?
2-2 hii.
Tunapiga 2-2. Yanga ugenini anafanya vizuri kuliko hata nyumbani. Mimi naamini ugenini tunabadilisha matokeo. Sasa kumzalisha mama hata siku moja. Yaani sisi tumzalishe mama.
Hebu mwambie Watanzania wale ambao wanakata imani kwamba kule pengine mchezo unaweza ukawa ndio basi tena.
Badilisha kwanza kauli kwanza. Hakuna Mtanzania aliyokata imani. Mtanzania aliyokata imani sio Mtanzania huyo. Ushanielewa? Mtanzania aliyokata imani huyo sio Mtanzania. Watanzania wote tuko pamoja na tunaamini tunabadilisha matokeo kule, tunarudisha kombe katika nchi hii. Umeelewa? Watanzania wote tunaamini tunakwenda kule tunabadilisha matokeo, tunaleta kombe katika nchi hii. Huyo Mtanzania alokufa imani, basi huyo sio Mtanzania.
Kabisa kuwa sio Mtanzania.
Sio Mtanzania. Yanga sisi tunakwambia daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo sisi daima tunakwenda mbele, no kuturudisha nyuma, na haturudishi nyuma. Kuanzia hao wasokuwa na nani na medali aina yote mpaka yule mwenzao alomba mchango aende kasi. Hawaturudishi sisi nyuma Yanga.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.